Okay, naam, huu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa, ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe ni 25 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kwa wale wenzetu katika imani, wenzetu Waislamu, leo ikiwa ni chungu cha 23, tukielekea kabisa ukingoni kuweza kumaliza hichi kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Basi hii leo ikiwa ni Blue Monday, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba madai katiba mpya yaibuka Marekani, Samia atoa kauli. Okay, taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3, madai ya katiba mpya yaibuka kule nchini Marekani. Kwa hiyo katika habari picha hapa tukiona hawa ni baadhi ya Watanzania na raia wengine wakishikilia hayo mabango. Okay, hapa nasema kwamba mawaziri wanne wapambana kuzima mgomo wa madereva. Ni wapi na imekuwaje? Taifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Huku anasema kwamba mgodi wa North Mara matatani watozwa faini kwa uchafuzi wa mazingira, ofisi makazi mkazi wa madini aondolewa. Okay, naam. Naye waziri Jafo na wenzake kikangoni kule bungeni Dodoma. Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba watoto wadogo watumikishwa katika uhalifu. Okay, hiyo ni katika ripoti maalum. Mezani na gazeti lako la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kutujuza kwamba wanapigika vizuri. Hiyo ni Dar es Salaam Young African versus Simba Sports Club katika ligi kuu bara. Hiyo game itapigwa siku ya Jumamosi Aprili tarehe 30 saa 11 jioni pale katika viwanja vya Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Hao ni mahasimu wa jadi kabisa, tuweze kushuhudia mtanange wao. Hiyo ni siku ya Jumamosi Aprili tarehe 30. Hivyo Nabi aweka kikao kizito kambini. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Crystal Palace vs Reds katika EPL leo Jumatatu, mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Selhurst. Okay, hapa nasema kwamba mmeona lakini au ni Simba yafa kiumbe kule nchini South Africa, hivyo kuhamia kwenye kambi ya ushindi Dar es Salaam. Okay, naam, hilo gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na kuta gazeti lako la Nipashe mwanga wa jamii katika kurasa zake za mbele kabisa, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba yaliyomo yamo hasa kwa tuhuma za mauaji kisha kufukia mwili kwenye shimo. Pia Kinana naye ajitishwa kero za wafanyabiashara. Huyo ni makamu mwenyekiti wa CCM Bara, huyo ni Abdulrahman Kinana. Okay, taifa likiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kama CCM nao yawaonya viongozi wanaosumbua boda boda. Hicho ni Chama cha Mapinduzi CCM, hivyo kimeweza kuwaonya viongozi wanao wasumbua hawa vijana boda boda. Gwajima naye acharuka watoto kufanyiana ukatili mashuleni, naye mbunge afariki dunia akijifungua. Ni wapi na imekuwaje? Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Na Jamvi la Habari ndio gazeti nalo hapa mezani, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kutujuza kwamba Msomera mambo ni moto. Huyo ni waziri mkuu Majaliwa ashuhudia maendeleo makubwa katika ujenzi wa shule ya sekondari, shule ya msingi Nyashika, kasi kukabidhiwa wiki 2 zijazo. Hivyo ujenzi visima vya maji wapamba moto, maji yanatiririka kila kona katika viwanja vilivyopimwa sasa vya vuka 5,000 waliojiandikisha kuhama wavuka 2,000. Hivyo Kassim Majaliwa aelekeza kuundwa kamati ya utaratibu zoezi zima. Nao watumishi wa NCCA waliojenga hifadhi huku wakijua ni kinyume na sheria wakalia kuti kavu watakiwa kuhama bila fidia. Huo ni habari kuu inasema makazi mapya wanaohama kule Ngorongoro. Kwa hiyo Msomera mambo Ni moto. Hiyo ni Jamvi la Habari. Hivyo Kinana naye asema hii ndiyo CCM ninayoijua. Asema kazi kubwa ya CCM ni kuwasemea wananchi ambao ndio waliowaweka madarakani, hivyo ataka haki uchaguzi CCM mashina ya ni ya Kanze na Bezi. Mashina ni ya Kayenze na Bezi. Hivyo mbunge Mkuranga Abdallah Ulega naye atoa neno. Ni lipi? Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Majira ya gazeti huru la kila siku ndio linalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba Tanzania yaidiwa neema miradi ya kimikakati SGL, nao watu 80 wakufa kwa mlipuko kule nchini Nigeria. Naam. Majira bado tunaro katika kurasa zake za mbele nitaka kujuza kwamba askofu asema Samia ameleta maisha ya raha nchini. Okay, naam. Milioni 300 za Uviko za ongeza mtandao wa maji. Okay, naam. UVCCM nayo yajitosha kuhamasisha sensa ya watetea boda. Boda. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hiyo ni Dar es Salaam Young African kituo kinachofuata Kariakoo Derby. Okay, katika habari picha hapa tukiwa ni mshambuliaji wa Dar es Salaam Young African, huyo ni Fiston Kalala Mayele akiwatoka walinzi wa Namungo Football Club katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa juzi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Naam, mezani na kutoka gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba mbaroni wakituhumiwa kuteka na kubaka warembo. Ni wapi na wakina nani? Taifa na kiundani zaidi utaipata kwenye gazeti lako la Habari Leo katika ukurasa wa 15. Vibaka nao watikisa Chanika, polisi wapiga kambi. Okay, nao Tanzania kufunguka zaidi ya uwekezaji. Naam. Hapa nasema Kassim Majaliwa asema wafanyabiashara tumieni fursa ya muungano. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2, bila kusahau mbunge afariki dunia. Okay, naam, ni yupi na imekuwaje? Taifa nao pia utaipata katika gazeti lako hili la Habari Leo katika ukurasa wa 3. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba Simba yafia tena Afrika ya Kusini, nao Yanga Princess yavunja mwiko na Simba. Okay, naam. Raia mwema muungwana ni kitendo. Siku ya leo ya Jumatatu, Blue Monday, kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba kipimo cha Samia, wananchi wamsubiri kufanyia kazi ripoti ya CAG. Naye Mbowe asema tatizo ni CCM, awapa ujumbe wananchi. Askofu Bagonza Kibamba Kahangwa watoa neno. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Kinana naye awasha moto ni upi? Wabakaji warembo Arusha nao wafikishwa mbaroni. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako sakata na mfanyabiashara muuaji kumfikia Rais Samia Suluhu Hassan. Chigwekwe. Raia mwema, tugeuza nyuma, muungwana ni kitendo. Upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba TAMISEMI mambo ya ndani za ng'ara katika riadha. Okay, nayo Yanga ubingwa ni suala la muda, Mayele hashikiki. Bila kusahau katika tetesi za mastaa majuu, Real Madrid na waongoza kumwinda Rudiger. Okay, naam, Tyson aidhihirisha ubabe wake. Huyo ni bingwa wa ndondi wa uzani wa juu, huyo ni Tyson ameweza kudhihirisha ubabe wake. Taifa Leo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Uhuru ukweli daima ndio gazeti ambalo ninalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba mbunge Irene afariki dunia. Taifa Leo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima. Leo ikiwa ni ziara ya makamu mwenyekiti wa CCM mkoani Tanga kuelekea uchaguzi wa ndani wa CCM, hivyo Kinana apigilia msumali viongozi wapatikane kwa haki na uadilifu, awataka wananchi kutowabadili waliopo kama wanafanya vizuri. Hiyo ni katika sisitizo. Naam.
Hapa Dr. Mpango naye asema baraza la Uvinza Malagarasi kuchochea uchumi. Huo ni UVCCM ya wataka vijana kuhamasisha sensa. Okay, na Uhuru tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba 1-0 idadi ya bao lililofungwa na Yanga Princess dhidi ya Simba Queen katika ligi kuu. Kunako Abraham huyo Arsenali 1-1, na naye Rais Samia anavyowaunganisha wasanii Bongo movie. Okay, naye hijabu ni kiungo kinachokamilisha stara katika mwezi mtukufu. Habari hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 15. Naam, Wamachinga ndiyo gazeti linalo hapa mezani, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Majaliwa wapongeza jumuiya ya wanahabari mitandaoni, hiyo ni Jumikita, ni katika kumuunga mkono Rais Samia katika uzinduzi wa Tanzania Royal Tour ardhi ya nyumbani. Awataka na taasisi nyingine wajitokeze kuunga mkono uzinduzi huo utakaofanyika Aprili tarehe 28 jijini Arusha. Hivyo atangaza neema kwa wanangorongoro kwa kupata umiliki wa makazi na ardhi, elimu bora, huduma za afya na maneno ya kilimo, maeneo ya kilimo pamoja na malisho ya mifugo yenye usalama. Hivyo atoa agizo kwa ma-DC na RC kufanya shughuli za kijamii siku ya Muungano. Okay, naam. Wamachinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba hiyo ni Yondani na Nabi wafungiwa refa na refa Yanga na Geita kikangoni TFF. Okay, bila kusahau Dodoma Jiji nayo yazinduka yaichapa Mbeya City 2-1. Bila kusahau msimu ndio unaelekea mwishoni, nani atatusua, nani ata evurunda. Okay, naye Harmonize akili Kajala Masanja kumfanya ashinde na kukesha gym akifanya mazoezi. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakutana siku ya leo, siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa kuweza kusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi leo ikiwa ni chungu cha 23 kwa wale wenzetu katika imani Islamiki, basi tunatakieni mfungo ulio mwema mkiwa ukingoni kabisa kuweza kukamilisha hizo fungo. Basi tunatakieni siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.